Kocha Roland Mokwena alitoa comment kuhusiana na uwezo wako na vile ambavyo vitu anavutiwa kutoka kwako. Kwako ulipokeaje?
Kama mchezaji nilipokea vizuri, kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu.
Kauli kama ile inakupa nguvu kiasi gani kuendelea kupambana? Kwa sababu umesema Feisal Salum ni mtu ambaye ana utu, nidhamu, lakini pia ni mmoja wa wachezaji ambao wanawakubali.
Kwangu mimi naendelea kunipa chachu ya kupambana, naendelea kupambana zaidi ili kufanya vizuri katika mashindano yote ambayo nakutana nayo.
Feisal, leo ni usiku wa tuzo za TFF na wewe ni miongoni mwa wachezaji ambao wanawania tuzo hizo. Kwako kushiriki tu tuzo hiyo, unaochukuliaje?
Najisikia furaha sana kwa miongoni ambao wagombania hizo tunzo. Na inshallah kwa Mwenyezi Mungu, kama Mwenyezi Mungu ananiandikia leo kuchukua tunzo basi nitachukua inshallah.
Na kuna kategoria yoyote unaiona kabisa hii ni ya kwako?
Inakuhusu pale.
Hakuna mtu ambaye anajua kama anaenda kuchukua pale. Kwa hiyo Mungu kwenda kuhudhuria ili kuona kitu gani kinachoendelea.
Feisal, ingizo la wachezaji wapya ndani ya kikosi cha Azam FC, pengine namna combination ambavyo inaendelea ndani ya uwanja pamoja na viwanja vya mazoezi, pengine kitu gani haswa ambacho kinaashiria kuelekea katika msimu ujao na namna ambavyo unaona wachezaji wageni vile ambavyo wanaonesha performance yao?
Wamekuja wachezaji wazuri. Azam amefanya usajili bora na kila mchezaji ambao ana hamu kuipambania Azam kufanya vizuri. Kwa hiyo wapo kuipambania Azam. Wacha tuone kitatokezea baadaye.
Tunaona bado vimerudi tena vile vibao vyako katika kipindi tunapiga kule, pengine labda ukiwa mazoezini ndio vile ambavyo kuna nafasi ambazo wewe ukizipata unataka kuonesha mimi ni Feisal yule yule.
Feisal kila siku anakuwa yule yule, hakuna Feisal mwingine, hakuna Feisal mwingine. Kwa hiyo Feisal ni yule yule kila siku, kwa hiyo sio ni kipya sasa.
Fei, kipindi kocha Rulani Mokwena yuko Mamelodi alikuwa anahitaji sana huduma yako wakati uko pale, na walituma ofa mpaka Azam FC, lakini walishindwa kufikia kile ambacho Azam FC wanakihitaji. Sasa hivi uko Wydad, tunafahamu Waarabu wakilitaka jambo hawalikosi. Pengine unaona pengine nyota ya kwako kwenda Uarabuni au pengine lolote linatokea kati ya hivi?
Wacha tuone itakuwaje. Kwa hiyo sasa hivi wacha tujipange na msimu unakuja. Kwa hiyo mambo mengine yatafuata baadaye.
Mechi na Mamelodi na Wydad imekupa kipimo sahihi kwenu kama Azam FC kuelekea CAF Champions League, kwa sababu ni timu kubwa na ina uzoefu kwenye michuano hiyo.
Ndio imetupa kipimo sahihi na nadhani benchi la ufundi wameona wapi kuna mapungufu. Tutarudi katika uwanja wa mazoezi ili kufanya vizuri inshallah.
Mwalimu, unawaambia nini?
Kwa namna ambavyo mmekitazama kikosi chenu ambacho mnacheza, pengine unaona kabisa tayari mmeshaiva kwa ajili ya msimu ujao na michuano ya kimataifa kiujumla.
Kila mchezaji ana hamu ya kuipambania Azam. Kwa hiyo naona kila mchezaji anaonyesha performance yake uwanjani, ni mazoezini kutaka namba. Kwa hiyo kuna ushindani mkubwa wa nafasi. Kwa hiyo ni muhimu kujipanga kila mchezaji ili kufanya vizuri.
Mnazungumza nini haswa mkiwa kambini kuelekea katika michuano ya kimataifa na shauku lenu haswa katika kufikia malengo katika michuano ya kimataifa?
Malengo yetu makubwa kwanza ni kufika makundi. Kwa hiyo tutaenda kupambana ili Azam FC tuivukishe kwenda makundi.
Fei, pre-season ya Morocco ina tofauti gani na ambavyo mmekuwa mkifanya hapa nchini?
Utofauti ni kubadilisha tu mazingira. Hakuna utofauti mwingine zaidi ya kubadilisha mazingira. Ni hivyo tu.
Utani wako na Pascal Msindo huu umekaaje wewe? Tuliona picha anakupiga picha, anakwambia unakula bisi, unakula bisi, unanenepa.
Utani kawaida mkiwa kambini sio. Kwa hiyo sehemu yote nadhani sio Azam FC tu, timu zote wakiwa kambini kama wachezaji mnakuwa mnataniana. Kwa hiyo ni kawaida mkiwa club.
Sajili zilizofanywa na timu nyingine pengine haziwapi hofu kwa namna yoyote ile?
Hofu inatupa kwa sababu kila mchezaji anataka namba. Kila mchezaji aliyosajiliwa anakuja kupambana ili apate nafasi ya kucheza. Kwa hiyo ambao wachezaji tuko mwanzo tunajiandaa vizuri ili kuipambania timu tufanye vizuri.
Kwa kumalizia, Tanzania wiki kadhaa inayofuata kuna matamasha mawili makubwa, Simba Day pamoja na Siku ya Mwananchi. Ni timu ipi kati ya hizo mbili inapokapewa mwaliko uko tayari kwenda?
Mimi sasa hivi nipo Azam FC. Kwa hiyo usiniulize maswali ya Simba wala Yanga sio. Kwa hiyo ungeniuliza maswali ya Azam mimi ningekujibu mambo yao. Kwa hiyo mambo ya Simba na Yanga mimi siwezi kuyajua.
Na
Ushindani kwenye ligi msimu ujao kwa usajili ambao umefanyika unawazungumziaje? Kwa sababu tumeshusha vyuma kweli kweli.
Ushindani utakuwa mkubwa kwa sababu ligi ni ngumu kama msimu uliopita, naona msimu huu utakuwa mgumu zaidi. Kwa hiyo naona kila timu zimejipanga vizuri ili kuipambania klabu yake. Kwa hiyo msimu utakuwa mgumu kwetu na sisi kama wachezaji tumejiandaa vizuri kukabiliana na huo msimu ambao unakuja.
Goli 19 msimu uliomalizika, lakini pengine labda tutarajie kuongeza zaidi ya pale ulipokuwa umeishia.
Mimi kawaida yangu kupambana. Kwa hiyo nitaipambania klabu yangu na kufika hiyo rekodi ambayo iliyofika msimu unaokuja.
Fei, Chama ni swaiba wako tunafahamu. Una lolote la kumtakia kwenye msimu ujao wa ligi na michezo mingine kwenye timu yake mpya?
Mimi namtakia kila la heri, namtakia kila la heri katika timu yake mpya. Aendelee kupambana, aendelee kufanya vizuri. Chama ni mchezaji mmoja mzuri sana. Nadhani watu wanamjua. Kwa hiyo mwache, anamwombea dua sana, aendelee kupambana ili afanye msimu unaokuja afanye vizuri.
Msimu uliopita mmepambana na kumaliza ligi nafasi ya pili. Pengine tutegemee msimu unaokuja kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Ndio timu inakuja tumejipanga, jambo la mwanzo kuchukua ubingwa na linawezekana, sio? Umeona? Kwa hiyo tena kuchukua ubingwa msimu unaokuja na tutapambana kadri ya uwezo wetu kama wachezaji ili kwenda kufika hayo malengo.
Tukiangalia kwenye michuano ya kimataifa ya kombe la shirikisho, kuna nafasi kubwa sana ya nyinyi Azam kukutana na Pyramids ya Misri. Na huo mchezo wewe kama mchezaji kwanza kichwani kwako mpaka sasa hivi?
Kwanza tuangalie mechi ya APR. Kwa hiyo tena kupambana katika mechi ambayo iko mbele yetu ili kufanya vizuri. Sio APR, tunaangalia mechi ya Coast kwanza. Kwa hiyo ligi ndio inaenda kufunguliwa, si ndio? Kwa hiyo tunaangalia mechi ya Coast, tunajiandaa vizuri ili kupambana katika mechi ya Ngao ya Jamii.
Tukushukuru sana Feisal.
Asante.
Tunakushukuru.